E Bwana, tunatambua mchango wako wewe mtazamaji wetu wa Akaniwa 04 TV. Kama ulikuwa bado hujasubscribe katika channel yetu hipendwa, subscribe na uweze kubonyeza kitufe chenye kengele ili uwe wa kwanza kupata matukio na habari motomoto zinazohusu neno la Mungu na nyimbo mbalimbali za Kiadventista wa Sabato. Na leo katika kujifunza kwetu tunaenda kuangalia historia ya kanisa la Waadventista wa Sabato. Ni yupi kati yenu ambaye ashawahi kuijua historia ya kanisa la Waadventista wa Sabato? Mara nyingi utakuta ni wale vijana ambao walikulia katika idara za vijana, maana huko ndiko wajifunzako mambo ya historia. Lakini wengine ambao wanaweza wakajua historia ni wale watafiti wa neno la Mungu, wale watafiti wa Biblia kama wachungaji na wainjilisti wenye kutaka kujua kila kitu. Lakini walio wengi wanashindwa kujua chimbuko, historia ya kanisa la Waadventista wa Sabato. Na utafiti umeonyesha kwamba vijana wengi wanaongoka na kubatizwa katika mikutano ya hadhara, katika ifoti na makambi mbalimbali. Hivyo watu hawa wakiongoka na kubatizwa, basi wanakuwa bado hawajapata mafundisho mengi kuhusu kanisa la Waadventista wa Sabato. Hivyo basi vijana wengi wanakuwa ni wachanga wa imani. Kwa nini tunahitaji kuifahamu historia ya Waadventista wa Sabato? Hili ni swali ambalo mtazamaji wangu na msikilizaji wangu utajiuliza sana siku ya leo. Kwa nini tumekuja na somo hili? Na leo tutajifunza, kwani tunajua kabisa tukishaijua historia ya kanisa la Waadventista wa Sabato itatusaidia kujua namna Mungu alivyotuletea hii nuru kupitia wamishonari wa kwanza mpaka sasa sisi tunaendelea kufanya kazi yake. Lakini kingine itatusaidia kujua jinsi Mungu alivyoongoza kanisa hili tangu hapo awali. Lakini vile vile itatusaidia kutuongeza imani yetu na kujenga uwezo wa kuitetea imani yetu na kutunza Sabato kwa gharama yote ile. Hivyo basi, kumbe tukishaijua Sabato, chanzo chake, ilivyoanza, basi kwa gharama yoyote tutakuwa tayari kuitunza. Na kingine itatusaidia kuwa na maarifa mengi kwa ajili ya vizazi vijavyo. Hata kama Yesu atachelewa kuja, basi tutaendelea kuwasimulia watoto wetu, wajukuu zetu, vilembe vyetu kuhusu namna chimbuko na historia la kanisa la Waadventista wa Sabato. Jinsi kanisa la Waadventista wa Sabato lilivyojulikana. Kanisa hili la Waadventista wa Sabato lilijulikana kwa jina la nabii kuwa ni kanisa la Masalio. Na ukisoma katika Isaya 10 mstari wa 20 mpaka 22 au Warumi 9 mstari wa 27, hapo utakutana na maneno mazuri ambayo manabii mitume waliandika ili kuweza kujua vyanzo na chanzo na chimbuko la kanisa la Waadventista wa Sabato. Lakini vile vile katika dictionary ya Oxford ukurasa wa 992 inasema remnant that is left after the other parts have been used or destroyed, kwamba ni mabaki yanayobakia baada ya sehemu fulani kuwa imeondolewa au imeharibiwa. Je, kanisa hili limesalia kutoka wapi? Ni swali la pili ambalo wapenzi watazamaji na wasikilizaji tutajiuliza. Sasa hili kanisa lilisalia kutoka wapi? Kanisa hili lilisalia kutoka katika makanisa yaliyoiangusha kweli na kuingiza mapokeo, yaani makanisa yaliyoiangusha Kanisa la Babeli la kwanza limesalia katika kutembea kwenye mapito ya zamani ya neno la Mungu. Ukisoma Yeremia 6 mstari wa 16. Ndugu mtazamaji wa Akaniwa 04 TV, karibu sana wiki ijayo siku ya Ijumaa kuanzia majira ya saa 2 asubuhi tuendelee kuona historia ya Waadventista wa Sabato, kwa namna gani ilivyoingia Tanzania, kwa namna gani ilivyoingia Mwanza na kwa namna gani watu